Tuzo kuu nimeona unakabidhiwa na mtoto wa Malkia Elizabeth wa kike.
Ndiyo. Nilivyopata hiyo tuzo Malkia Elizabeth alikuwa bado yuko hai.
Ni Mtanzania ambaye ameweza kupata tuzo kutoka kwa Malkia Elizabeth.
Kwa hiyo ni tuzo moja inayoheshimika nchini Uingereza, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia na mimi nimetunikiwa hiyo tuzo pia. Sasa nilipomaliza form 4, bahati mbaya au nzuri sijui, sikufanikiwa kufaulu mi form 4, nilifeli form 4. Lakini siamini nilifeli hadi Kiswahili. Yaani mimi naona kama nilionewa hivi.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Mayunga, na leo nimepata nafasi nzuri kabisa ya kuonana na mtu adimu. Nikizungumza mtu adimu kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kupata heshima kubwa tena kwenye nchi kubwa, nchi ambayo inatambulika kimataifa, nchi ya Uingereza. Tunaweza tukazungumza kule ambapo Malkia Elizabeth alipokuwa akikumiliki na bado watu ndugu watoto wanapamiliki. Anaitwa Prudensia Paul Kimiti. Kwa nini nimemtafuta hapa? Ni kwa sababu ni Mtanzania ambaye ameweza kupata tuzo kutoka kwa Malkia Elizabeth, na tuzo hii alikabidhiwa na mtoto wa Malkia Elizabeth Anne, kwa sababu tayari Malkia Elizabeth alikuwa ameshatangulia mbele yake, lakini tayari yeye alikuwa ameshaiandaa kwa ajili ya kuitoa. Ungana na mimi Imelda Mtema tujue kwa nini alipata hiyo tuzo. Na ni Mtanzania na wengi wanaamini labda Mtanzania hawezi kufanya vitu vizuri nje ya nchi na kaonekana. Basi tena tukazungumza na Prudensia, yeye ataweza kutuelezea kila kitu ilikuwaje akapata hiyo tuzo.
Exclusive za Imelda Mtema.
Prudensia, habari?
Nzuri sana dada Imelda, asante sana.
Habari za mwaka mpya?
Asante, nimeuanza vizuri, nimeuanza hapa Tanzania, kuna joto lakini Mungu ni mwema, naendelea vizuri sana.
Asante. Mimi kwa mara kwanza niliona kwenye mitandao nikaona Mtanzania atunikiwa tuzo, medani na Malkia Elizabeth.
Ndiyo.
Nikajiuliza huyu ilikuwaje?
Ndiyo.
Ndo nikaanza sasa kuanza kufuatilia hiyo tuzo ya MBE ni nini.
Yeah.
Nikaanza kukutafuta, nafikiri unaelewa, nikaanza kukutafuta mwenyewe baada ya kuona kwamba kuna vitu vizuri umefanya.
Ndiyo.
Nataka kwanza tuifafanue hiki ni kitu gani?
Sawa. Hii tuzo ya MBE ni tuzo ambayo ni tuzo kubwa sana pale nchini Uingereza. Waga wanapewa watu waliofanya kazi kubwa katika jamii. Kwa hiyo mara nyingi ni watu wanaopewa, utakuta ma footballers, unaweza kuta Louis alipewa, David Beckham alipewa. Kwa hiyo hiyo tuzo vile vile unaweza kapewa watu wengine ambao sio ma footballers au movie stars, unaweza ukapata hiyo tuzo. Kwa hiyo mimi nilishangaa kweli kuwa hata mimi kwa kitu gani nilichokifanya naweza nikapewa hiyo tuzo. Kwa hiyo ni tuzo moja inayoheshimika nchini Uingereza, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia na mimi nimetunikiwa hiyo tuzo pia.
Hapo hapo Pro, nataka kujua, maanake naona wengi wanakuita ni Pro.
Ndio.
Nataka kufahamu kuna kitu gani ambacho ulikifanya au kuna nini ambacho unakifanya na unaendelea kukifanya nchini Uingereza mpaka ukaweza kupata hiyo tuzo au hiyo nishani kutoka kwa Malkia Elizabeth.
Kitu nilichokifanya ilikuwa ni kutetea haki za watu weusi au watu waliotoka kutoka bara la Asia au wale watu ambao sio mzaliwa wa pale UK. Kwa hiyo anaweza kuwa amezaliwa labda amezaliwa Spain, hajazaliwa pale nchini Uingereza, amezaliwa China, amekuja kuishi kuweka makao pale nchini Uingereza. Ndio hiyo kazi nilikuwa nafanya ya kufanya hivyo. Lakini nilivyofanya sikufanya kwa ajili mategemezi yangu, nilikuwa nitajua nitakuja kupata tuzo. Nilianza tu pale kazini kwangu nilivyoona kwamba watu wengi weusi au watu ambao sio waliozaliwa pale hawapati kazi kubwa na hawapandi vyeo, wanakuwa wanabakia kwenye zile kazi ndogo. Kwa hiyo mimi nilibahatika nikawa mtu mmoja katika ile ofisi yangu pale Cardiff, ni mtu mkubwa sana pale ofisini. Kwa hiyo nikiingia kwenye mikutano naona naingia mkutano wako watu 200 viongozi, Mswahili niko peke yangu mle ndani. Kwa hiyo hicho kitu kikaanza kuniuma, kwa nini niko peke yangu pale? Kwa hiyo nikaanza taratibu kuongea na wale mameneja wengine, tukaanza kuangalia tatizo ni nini. Kwa hiyo wale walisaidia, tukagundua kwamba labda ikuja kwenye mambo ya interview au application kuna kuwa hawapati, yani hawapati saa nini inaitwa nafasi ya kupata vile vitu.
Nafasi. Nafasi.
Kwa hiyo kufanya kushirikiana na uongozi pia, tukaanza kufanya vitu kama tunawasaidia watu kufanya application, kufanya interviews mpaka mtu na yeye anapata cheo. Kwa hiyo sio kazi niliyoifanya mimi mwenyewe, nyuma yangu walikuwa viongozi wengi ambao wamenisaidia. Kwa hiyo nilishangazwa kweli pale watu ambapo walininominate, kwa sababu hii tuzo hujichagui wala uombi kura. Ni mtu tu, mtu yote, dada Imelda unaweza kusema mimi nahisi Prue ana deserve hii tuzo. Unaandika application yako inapelekwa mbele, lakini hii tuzo ina changamoto yoyote inatumia mpaka miezi 18. Kwa hiyo sio unanominatiwa leo unapata. Kwa hiyo ina maana mimi watu walioni nominate ilikuwa labda miaka 3 huko nyuma, lakini inapitia kwa komiti nyingi, yani hizi sehemu nyingi nyingi kuja kwa kukuchuja. Wanaangalia watu, je, kweli huyu anastahili kupata hiyo tuzo? Wanaangalia, je, huyu ni mtu analipa kodi yake, anafanya kitu gani? Kwa hiyo unakuwa unachunguzwa, lakini wewe hujui, maana hutaki kuambiwa kama umenominatiwa.
Umenominatiwa.
Kwa hiyo unakuwa hujui kama kinaendelea. Kwa hiyo mpaka mwisho inapofika kwa waziri mkuu, kipindi hicho imefika kwa Boris Johnson, nikapata barua ikaja nyumbani. Ina barua inakuja, ilikuja kama mwezi wa 4, lakini tuzo ilitangazwa mwezi wa 6. Kwa hiyo inakuja ile barua amekuandikia waziri mkuu kusema jina lako limependekezwa upate hii tuzo. Kwa hiyo huwezi kuamini siku nilopata hiyo barua nilikuwa natetemeka. Lakini unaambiwa hutaki kumwambia mtu mpaka itangazwe. Kwa hiyo mimi mtu akiniambia una kifua, ilikuwa shida jamani. Yaani na maana wiki 6 unakaa na siri kama hiyo, hutaki kumwambia mtu, ilikuwa ngumu, lakini niliweza. Baada ya hiyo tarehe 2 mwezi wa 6 ndio ikatangazwa, watu ndio wakajua napata hiyo tuzo. Ila mimi nilikuwa nimeshajua wiki 6 zilizokuwa hapo nyuma.
Aha. Na mpaka unajua unapata hiyo tuzo Prue, ina maana kwamba tayari kuna mabadiliko makubwa umefanya pale ulipokuwa ukifanya kazi.
Ndio.
Je, wakati unapigania hizo haki za kwamba watu weusi nao waweze kupata nafasi za juu katika maofisi au katika ofisi ambayo unafanya, kuliletwa mabadiliko?
Ndio. Ni kweli ilileta mabadiliko kwa sababu kama mfano mwaka 2020 43%, asilimia 43 ya watu weusi walipandishwa vyeo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mabadiliko makubwa sana ambao unaona watu weusi wanakuwa kwenye vyeo vikubwa. Lakini mpaka sasa hivi kuna kazi nyingi inahitajika kwa sababu mpaka sasa hivi tuko weusi mfano kwenye senior level tuko weusi wawili ambao mmoja ni amezaliwa pale pale nchini Uingereza na mimi Mtanzania. Kwa hiyo bado kuna upungufu, lakini tunajitahidi sana, tunaendelea kufanya hiyo kazi kuwatetea hadi wafike pale tulipokuwepo. Na vile vile sitetei sana kwa ajili ya kazi, inaweza ikawa kama mtu ameonewa na manager wake au labda manager wake anasema afanye kazi vizuri, anataka kumweka kwenye performance, hii inaitwa kuwa unawekwa kwenye performance issue. Kwa hiyo hata vile mimi ninakuwa natetea, lakini vile vile na manager wenyewe siku hizi wakiwa na swali lolote lile, kama wanasema wanahisi wakimpeleka huyu mtu kwenye performance ataambiwa na ubaguzi, wanakuja kwangu hao wazungu wanaambia, Prue, hebu sikiliza hii kesi, unahisi nikifanya hivi nitaonekana ubaguzi? Kwa hiyo sasa hivi sitetei tu watu weusi, hata wazungu wenyewe wananitafuta kuwatetea, ni kama ameonewa au kuna kitu chochote pia.
Natoa tuzo. Aha. Sasa katika hii tuzo Prue, nimeona unakabidhiwa na mtoto wa Malkia Elizabeth wa kike, nafikiri mtoto pekee wa kike Anne ndo alikukabidhi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kweli ni kitu kikubwa na ni heshima kubwa, na najua hii tuzo inatakiwa itolewe na Malkia Elizabeth.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka kujua hapo ilikuwaje?
Ndio. Sasa nilivyopata hiyo tuzo, Malkia Elizabeth alikuwa bado yuko hai, lakini ikawa ndio hiyo Mwenyezi Mungu akampenda zaidi akawa ameondoka. Kwa hiyo hiyo tuzo ilitangazwa mwaka 2022. Kwa hiyo ilipita miezi mingi sana mpaka wakaweza kuja kunipa mimi 2023 tarehe 3 Oktoba.
23.
Kwa hiyo ni muda mwingi, na hiyo tuzo sio lazima atoe Malkia Elizabeth mwenyewe. Yeye ndo ana approve kuwa huyu mtu apewe hii tuzo, lakini ile medali yenyewe unaweza ukapewa na mtoto wake ule Prince William, au unaweza ukapewa na mfalme ambao sasa hivi ni King Charles alikuwa mtoto wake, Prince William mjukuu wake. Kwa hiyo unaweza ukapewa na mtu yoyote ule pale alikuwa kwenye ile royal family, unaweza ukapewa hiyo tuzo, hiyo medali.
Nataka tu nijue kwanza ile furaha yako siku sasa unakabidhiwa ile tuzo na unakabidhiwa na mtoto wa Malkia, Malkia ambaye anaheshimika duniani kote.
Yaani kikweli kweli, yani naambia ujue ile process yote unakuwa kama unaota vile. Yaani mpaka nimeingia, afu nilishukuru babangu alikuja, alikuja mamaangu, alikuja kakaangu. Kwa hiyo familia ilikuwepo kubwa sana. Alafu vile vile pale Uingereza diaspora wao walikuwa wanaishi Uingereza. Mapokezi yao yani siwezi kuwashukuru, yani naona kama hata nikisema asante haitoshi. Walikuja kwa wingi sana, walifika nadhani 200 siku hiyo. Kwa hiyo yani kulikuwa kuna mapokezi makubwa. Kwa hiyo ilikuwa kama harusi, yani unafikiria yani unaenda, afu ukiingia pale ilikuwa imefanyika Windsor Castle. Ukiingia pale kuanzia maaskari pale getini wanavyokusalimia, wanavyokupa hongera. Yani nilisema asante nadhani mara 1000. Unaingia pale mtu wa kwanza anayekupokea hongera Prue. Alafu wanavyokutreat Ni kama wanakujua. Unajua kuna mtu anakupa ile kama ninamjua Prue.
Namjua Prue.
Hadi pale nilipofika kwa Princess Anne mwenyewe akaniambia, "Prue, hongera sana." Yaani anapokuita jina lako utafikia anakujua wewe, mlikuwa mmeonana naye.
Nakujua mlikuwa.
Akaniuliza unafanya kazi gani sasa hivi? Nikamwambia ninapofanya kazi. Akasema, "Bwana Prue, kwa nini usije kufanya kazi na mimi?" Nikamwambia unajua ni nini?
Maskini.
Wewe yani ukiniambia mimi kesho naweka notice yangu kazini naacha. Tukacheka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaongea na furaha, yani mapokezi yalikuwa mazuri. Unamwangalia baba na mama, Mwenyezi Mungu amewasaidia, wako hai mpaka sasa hivi wako pale. Yani huwezi kuamini ile siku ilikuwa siku ya furaha sana.
Hapa nataka tuseme kwamba mpaka vile Prince Anne anakuambia vile, Princess Anne anakuambia vile, ina maana ni kwamba ni mtu ambaye amekutamania hasa uingie kwenye ile wanaita nani yao ile ambayo wanakaa kule, wanaishi kule na ufanye nao kazi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye ameona kwenye jicho lingine na ni Mtanzania ukumbuke, lakini yule mtoto wa Malkia Elizabeth yeye amekuona na akatamani kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Sasa tu unajua kuna mtu anaweza akajiuliza alitokea wapi? Prue ameanzia wapi?
Ndio.
Inawezekana labda huko kwa sababu yeye labda atakuwa amezaliwa nchini Uingereza huko.
Ndio.
Ndio maana nataka tujue kihistoria kifupi.
Mimi nimezaliwa Oscar, mimi nimezaliwa hapa hapa Tanzania, nimezaliwa mkoa wa Mbeya. Mara nyingi nikiwaambia watu nimezaliwa Mbeya, tena babangu alikuwa mkuu wa chuo pale Uyole. Nikisema nimezaliwa Mbeya, watu wanasema kuwa wewe Mnyakyusa. Hapana. Mimi nimezaliwa Mbeya, nimekulia Moshi, nilikuwa Kilimanjaro, nimesomea kuanzia chekechea pale chuo cha ushirika Moshi, nikaenda darasa la kwanza mpaka la sita pale Kibo Primary. Baada ya hapo baba akahamishiwa, enzi hizo baba alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, akahamishiwa Bukoba kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo nikamalizia mi darasa la saba shule moja inaitwa Rumuli iko pale Bukoba, na nikafanikiwa nikachaguliwa kwenda Bukoba sekondari, lakini nilikuwa napenda sana Moshi, kwa hiyo nikarudi Weruweru. Kwa hiyo nimesoma Weruweru pale form 1 mpaka form 3, alafu form 4 nimehamia Iringa Girls. Kwa hiyo ukiona nimeishi mikoani, lakini mimi babangu ni mtu wa Sumbawanga. Kwa hiyo mzee Paul Kimiti yeye ni mtu wa Rukwa, kwa hiyo mimi ni Mfipa, mama yangu mtu wa Songea. Kwa hiyo ndio hiyo yote habari yangu mpaka nimemaliza form 4. Sasa nilipomaliza form 4, bahati mbaya au nzuri sijui, sikufanikiwa kufaulu mi form 4, nilifeli form 4. Nadhani nilipata division 4 na nadhani somo moja au mawili niliofaulu ni mathematics na English. English nakumbuka kabisa nilipata B kwenye English, lakini siamini nilifeli hadi Kiswahili. Yaani mimi naona kama nilionewa hivi. Maana nilikuwa niko mzuri sana pale unaongea Ngoswe kitovu cha uzembe.
Cha uzembe penzi kitabu cha
Yaani ile nilikuwa nakijua kile kitabu. Sasa sijui kwa nini nilifeli form 4 hata Kiswahili. Lakini hivyo pale nilipofeli form 4 ndo wakati nasubiria yale nifanye nini, adha nirudie mitihani, kama sijui kama nimeeleza, nilikuwa na matatizo sana ya mguu.
I'm going.
Yaani nimesumbuliwa miguu toka nazaliwa. Kwa hiyo ukifikiria hospitali zote hapa Tanzania ni kubwa, useme nimelazwa, kama sio KCMC Moshi, Bugando kule Mwanza, Rufaa Mbeya, Moi Dar es Salaam, hadi Tumbi Kibaha nimelazwa.
Mwanza.
Kwa hiyo hospitali zote nimelazwa. Kwa hiyo baba kukaa kuna binamu yangu yuko kule Cardiff Uingereza, wakasema kwa nini usimlete hapa, wakaja kumwangalia. Kwa hiyo ndio hiyo mwaka 96 nikaondoka hapa kwenda nchini Uingereza, lakini ilikuwa niende tu nikatibiwa alafu nirudi, lakini ndio hiyo nimeenda sijarudi mpaka leo. Kwa hiyo nimeenda nikiwa na miaka 18 na nimeishi Uingereza toka siku hiyo, sikurudi tena.
Unajua hapo ulipokuwa unazungumzia, ukizungumzia kwa babako ni alikuwa ni mtu ambaye kiukweli ana nyadhifa mbalimbali serikalini, watu wanamfahamu Paul Kimiti.
Ndio.
Lakini ukiangalia zile shule ulizosoma zote shule za kawaida, primary zote skuli zile za kawaida, na maana umesoma kuanzia darasa la kwanza la saba shule za kawaida, sekondari shule za kawaida, sijui sio senti nini wala senti nini, lakini mwisho wa siku umeweza kutoka na kwenda nchini Uingereza.
Ndio. Yeah. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Na kwa hiyo baada ya hapo sasa kazi ndo ukapata huko huko.
Aha, sasa nilivyomaliza, nilivyofika nchini Uingereza, kwa sababu nilikuwa hujafaulu form 4, ikabidi nianze certificate. Kwa hiyo certificate ya kwanza nikafanya information technology, nilivyomaliza nikafanya national diploma ya information technology pia, lakini nilivyomaliza hapo kwenda kufanya degree nimefanya business information system. Baada ya kumaliza degree nikafanya masters ya business administration. Kwa hiyo nimeishi pale, nilikuwa nafanya huku nafanya sana masomo, lakini nilivyomaliza my masters ndo nikaanza kutafuta kazi. Kazi ya kwanza mimi nchini Uingereza nimefanya kufundisha IT, nilikuwa niko vizuri sana kwenye programming. Kwa hiyo nilikuwa nafundisha vitu kama Visual Basic, C++ nilikuwa naijua.
Lakini kipindi hicho hiyo 2005 nikawa natamani sana kununua nyumba pale UK. Mshahara wangu wa ualimu ikawa haupo enough. Kwa hiyo nikasema ujue nini, bora nitafute kazi nyingine ya jioni iwe inisaidie. Kwa hiyo nikajiunga sehemu inaitwa HMRC ambayo ina stand for His Majesty's Revenue and Customs, ambayo ni sawa kabisa na TRA ya hapa. Kwa hiyo nikajiunga pale, nikawa nafanya kazi jioni, na kazi yangu ilikuwa ni kuchukua tu barua. Barua bahasha inakuja, unachukua barua, unaikunja, unaingiza kwenye bahasha, unafunga.
Unafunga.
Yaani huwezi ukaamini, hebu imagine una kama saa yako 5, kazi yako ni hiyo hiyo ya kufanya, kuingiza barua, kufunga. Yaani nilikuwa hadi unazoea jinsi design tofauti ya kufunga bahasha.
Tofauti ya kufunga bahasha.
Nilikuwa nimeshajifunza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Sasa ukifanya kile kitu kinazidi, unafanya unaanza masaa 5 unafanya, nikaanza kuzifungua zile barua zenyewe nazisoma. Kwa hiyo kabla sijafunga ile barua, naifungua na isoma naiangalia. Nakuta kama ni mzungu huyo kaandika, kama amekosea grammar, it makes sense. Kwa hiyo mimi nitarudi kwa ule mzungu, nitamwambia bwana, hii barua kabla sijaifunga naomba uibadilishe hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nikaanza kufanya hivi. Kumbe ma manager pale wakawa wananiangalia utendaji wangu wa kazi. Yaani sio kazi yangu mimi nawaambia. Kwa hiyo ile kazi ya kufunga bahasha nimefanya kama miezi 6 tu, nikapandishwa cheo, nikaenda inaitwa assistant officer, ambao kazi yangu hiyo ikawa ni mimi sasa zile barua nikawa naandika mimi. Kwa hiyo nikaanza kuziandika zile barua. Na hiyo barua kwa siku tulikuwa tunatakiwa uandike kama barua 4 kwa usiku huo. Mimi nikawa naandika barua 8 mpaka 12. Kwa hiyo wakaona huyu mtu mzuri, wakanipandisha tena cheo, nikawa technical advisor. Kwa hiyo mimi kazi yangu nikawa na watu kama 200 wakiwa na shida kuhusu barua zao, jinsi ya kujibu. Maanake unapata barua mtu anasema mmenionea, nimelipa taksi nyingi au kodi hii ya kukata mshahara mnanikata. Kwa hiyo sisi ndo tunajibu zile barua. Kwa hiyo nikaanza sasa mimi nikawa technical advisor na wasaidia wale watu kuweza kujibu zile barua akiwa na matatizo. Baada ya hapo nikafanya, wakaona nimefanya vizuri, nikachaguliwa kuwa manager, nikawa manager ya timu watu 13, lakini hiyo grade ya manager ambayo ndio bando, nilikaa sana pale officer level. Nikaamua nikahama, nikaenda kitengo kingine hapo hapo HMRC, ambapo hicho kitengo kilikuwa cha inaitwa High Net Worth Unit. Kwa mtu yoyote anaye earn hela kubwa zaidi ya mamilioni 10, paundi milioni 10 ndio nikawa na deal nao. Kwa hiyo ukimfikiria footballer yoyote ambao yuko UK au movie star unayemkumbuka yuko Uingereza, mimi taxes zao affair ndio nilikuwa na deal nazo.
Unazidi nazo.
Nikafanya pale hizo kazi kama hiyo ndio nimefanya kazi sana. Nimefanya ile kazi kama miaka 7. Lakini hapo nikawa najaribu kuapply promotion. Nikaona nilipofika hiyo level kupanda promotion kama nilivyosema, wazungu ndo wako juu, Waswahili watu weusi tuko chini. Nikawa ngumu sana kupanda juu. Kwa hiyo nilichofanya ni kumtafuta mtu pale pale, kuwa kuna baba mmoja hivi, nikasikia kuwa anasaidia sana watu kwenye application form. Kwa hiyo mimi nikamfuata, nikamwambia nataka kupata promotion, akanisaidia na Mungu sio Athmani, nikapata promotion.
Ukapata promotion.
Kwa hiyo mimi hiyo miaka yote nilikuwa nafanya revenue. Kwa hiyo kipindi hicho nikamove hiyo promotion, nikamove kwenye mambo ya customs, mambo ya forodha. Kwa hiyo ndo nikaanza kufanya kazi mambo ya forodha, ambayo nilikuwa sijui kitu chochote kuhusu mambo ya customs.
Orodha.
Lakini pale walinitrain kwa miezi 12, nikafanya mitihani ambayo kupasi ile mitihani unatakiwa upate 70% kwenda juu ili upasi. Baada ya mwaka mmoja nikapasi mitihani, nikawa officer pale, higher officer mambo ya customs. Nimefanya hiyo kazi, lakini hiyo kazi tulikuwa tuna target pia. Tunatakiwa tuingize 800,000. Kwa hiyo kila mtu naambiwa pound 800,000 kila mtu aingize. Huwezi kuamini mimi nilikuwa naingiza kila mwaka paundi ngapi? Nilikuwa naingiza kuanzia milioni 15 mpaka milioni 20. Kwa hiyo hiyo kazi sikuifanya kwa muda mrefu, nikakuwa promoted, nikawa consultant. Kwa hiyo mimi kazi yangu ikawa kuwashauri watu wale wanaochukua mapato yale ya customs na washauri wafanyeje ili waingize makato mengi.
Waingize makato mengi.
Kwa hiyo nikafanya hiyo kazi kwa muda, lakini nilipofika mwaka 2021 ndo nikapanda tena cheo, nimekuwa niko kwenye sehemu moja inaitwa Fraud Investigation Service, ambayo ni mambo ya kuangalia mambo ya udanganyifu na ubadilifu, na watu criminal wanaofanya kudanganya, lakini mimi ni mkubwa wa kitengo iko cha forodha kwenye hiyo unit.
Tena.
Kwa hiyo ndo nafanya mpaka sasa hivi.
Na ile ndoto yako ya kutaka kununua nyumba ulifanikiwa?
Nilifanikiwa enzi hizo hizo, nilifanikiwa, kwa hiyo Mungu ni mwema.
Aha.
Ndio.
Haya basi, na hapo umerudi na tumekuta nyumbani. Sasa nafikiri hapa ndo baba na ndugu wote wanaishi hapa.
Ndio. Ni kweli. Hapa niko na baba, mama, ndugu zangu wako hapa, lakini vile vile na UK na kaka zangu wawili wako kule na binamu zangu ambao na wenyewe walioa kule kule wakazaa. Kwa hiyo hata Pale Cardiff ukoo wa Kimiti huko mkubwa kweli, yani tuko wengi.
Aha.
Ndio.
Okay. Cardiff ndo hiyo nani sasa?
Hiyo ndio kwa hiyo Uingereza umesikia kuna labda London, kuna maeneo tofauti, au umesikia Wales. Kwa hiyo Wales mji wake mkuu pale ndo Cardiff, ndo napoishi.
Ndo Cardiff.
Ingawaje mimi naishi Cardiff, kazi ninayoifanya kuwa mkubwa hii wa mambo ya forodha ni UK nzima, sio Cardiff.
Mm.
Kwa hiyo mimi utanikuta mara chache sana niko pale Cardiff, muda wote nitakuta niko London au niko Glasgow au niko Northern Ireland, yani nasafiri UK nzima. Kwa hiyo kwa wiki nasafiri kama mara tatu. Timu ninayoiongoza, mmoja yuko Liverpool, mwingine yuko Manchester, kuna watu wako Newcastle. Kwa hiyo hawako hata Cardiff. Pale Cardiff kwenye timu yangu niko peke yangu. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa naenda hizo miji mingine kuwaona.
Okay. Maybe. Ah, okay. Basi na unajua kwa sababu historia yako ina motivate sana vijana, ina motivate watu kwa sababu kwanza umeongelea, unajua hapa sasa hivi kuna kesi kila mwisho wa mwaka mara nyingi mtu akifeli watoto nakusikia mtu kajinyonga, kafanya hivi.
Ndio. Ah,
Sasa wewe ulifeli lakini bado uliona bado ukapata nafasi na mpaka leo tunavyozungumza uko kwenye kitengo kikubwa, tena sio nchini hapa, uko nchi ya Uingereza.
ndio.
Watu ambao wanaiamini sana, ni ina nguvu sana, ndio mkubwa tena katika sekta muhimu kabisa ambayo ya nchi, wewe ndio uko pale.
Nguvu. Yeah.
Natamani uzungumze nao.
Mi nachoweza kuwashauri wadogo zangu au wanangu, ukifeli shule, saa ingine unaona mmeshasikia kufeli shule sio kufeli maisha. Hiyo mimi ninakwambia ni kweli. Ukifeli shule usio kama umefeli maisha. Unachotakiwa kugundua ni wewe nini ungependa kukifanya. Kama unahisi unataka kufanya ni kuwa mwalimu, kweli inabidi labda urudie masomo usome.
Mm.
Lakini kuna kile kitu kimoja ambacho moyo wako ukiangalia ndani zaidi ni kitu ambacho ukifanya unaona una furaha, kishikilie hicho kitu. Iwe kazi hata ikiwa ndogo kiasi gani, hiyo kazi ithamini, ipende, fanya kwa bidii. Huwezi kuamini kuna siku utafanikiwa na utaona matunda ya ile kazi. Ni kama nilivyosema, mi kazi yangu ya kwanza nimeanza kufunga bahasha. Ni kazi ndogo sana pale hapo HMRC, lakini nilifunga zile bahasha kwa bidii, yani utafikiri nilikuwa namfanyia kazi mzee Kimiti.
Mm. Mm-hmm.
Lakini gundua kwamba nisingepanda hiki cheo hiki kama ningesema kazi ya kufunga bahasha niache kazi.
Mm.
Lakini hapana, nimefanya kila grade pale HMRC na imeniweka kuwa nifanye kazi kwa bidii kwa sababu namthamini kila mtu nilofanya naye kazi, kwa sababu ile grade na mimi nimeifanya. Kwa hiyo unamthamini mtu awe anafungua geti au anafagia, mimi kwangu mimi nawathamini sana pale kazini.
Nifanye.
Kwa hiyo usikate tamaa, utafanikiwa tu.
Aha.
Hii unachokifanya ni kufanya kazi kwa bidii, ujiamini kitu unachokifanya, na vile vile kuwa na watu wanaokuzunguka. Watu wanaokuzunguka saa nyingine ni muhimu sana, kwa sababu mtu anayekuzunguka anaweza akakushusha, akakupunguza moyo.
Muhimu sana.
Ile unamwambia labda nataka kuapply kitu fulani, anakwambia bwana we huwezi, we hautapata hiyo kazi, hawapati watu weusi. Kwa hiyo kuna vile vitu, kuna wale watu hawakutii moyo.
Mm.
Kuna ule mtu unakuwa nao kumwambia nataka kuapply, anakwambia apply utapata. Hao watu ndio watakuwa wakuzunguke kwa kweli.
Aha. Na mwisho kabisa Prue, nataka kujua wakati ulivyoshinda ile tuzo ya MBE huko nchini Uingereza, labda kwa Tanzania, kwa sababu kile ni kitu kikubwa, labda kuna watu walikutafuta hapa wakubwa na nini kwa ajili ya pongezi, kwa sababu ukumbuke kwamba umeitangaza nchi pia.
Yeah. Ndio. Yaani kwa kweli mimi Tanzania naishukuru sana. Yaani mapokezi niliyoyapata sikuyategemea. Nilitafutwa na watu wengi, viongozi wengi, hadi Mama Samia mwenyewe niliona kwenye, alikuwa yuko nadhani Dubai au nchi fulani, alinipongeza akasema tunampongeza Binti Kimiti. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani Tanzania mapokezi yake yalikuwa makubwa mno. Mama yangu Mama Rose Migiro kipindi hicho ndo alikuwa balozi pale nchini Uingereza, alinipigia, akanipongeza, akatweet kuhusu hivyo, na Watanzania pale pale Uingereza yani walinitafuta wengi na kunipa hongera.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kweli kweli mapokezi niliyoyapata hapa nchini, diaspora waliokuwepo Tanzania, kila mtu yalikuwa ni makubwa ambayo sikutegemea. Kwa hiyo wamenithaminisha sana, ninawashukuru mno.
Haya Prue, nafikiri Watanzania watakuwa wamejifunza vitu vingi, wameelewa vitu vingi, na pia umewapa somo vijana, umewapa somo watu, lakini pia kwa sababu umerudi nyumbani, basi Watanzania ni wakati sasa wa kujidai na mtu wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua
Ni kweli.
ukiwa kule mtu anaweza kusema inawezekana bwana yule wa kule kule tu sio amempa, yani kule kule, lakini ukweli ni kwamba umeelezea zile hasa zilivyotokea, ulivyochagua, lakini pia Nyumbani ni nyumbani na umerudi.
Wa kule kule. Ndio. Ni kweli kabisa, kwa sababu kitu natumia Instagram na kitu kikubwa ambacho napata maswali kwenye Instagram, watu wananiuliza, bwana, na mimi nilifeli form 4, nawezaje kuja nchini Uingereza? Au wengine wananiambia mimi nataka kuja kufanya kazi nchini Uingereza, au nitapataje scholarship? Sasa hivi tuna balozi mpya ambaye ni Kaka Kairuki ambaye anafanya kazi kwa bidii pia, na leo tu hii asubuhi amenitumia message kuonyesha kuwa kutakuwa na seminar ambayo inaonyesha Watanzania jinsi gani wanaweza kuja kupata scholarship waje kusoma Uingereza. Kwa hiyo kuna opportunities nyingi sana, kuna mambo ya sponsorship jobs, kuna zile kazi ambao Waingereza wenyewe hawazifanyi. Kwa hiyo ni mtu kama anataka kufanya aende tu Google atafute sponsorship jobs kama ziko UK, information zitatoka. Wanachukua labda hizi kazi za support worker, hizi za care home, watu ambao Waingereza wengi hawazifanyi.
Za care home.
Zile pate unaweza kupata employer ambao yuko akakusponsor ukaja kufanya kazi nchi ya Uingereza. Mi nadhani kinachotukwamisha ni pale watu hawatafuti information. Information zipo online. Kama mtu ana kitu, mi nawaambia watu nitumie message, mimi nitakupata, nitakutumia link ya kazi uweze kutafuta hiyo kazi.
Kazi.
Lakini kitu kimoja nimeona changamoto, nimewahi kumtumia mtu link ya kazi, ananiambia sasa mimi mbona nitajibuje, basi nisaidie ku complete ile application form. Kwa hiyo nataka kusema ndio nitamsaidia mtu muda fulani, nitamshika mkono, lakini naye anabidi afanye bidii aweze kuweza kujisaidia na yeye mwenyewe.
Afanye bidii. Aha.
Wanasema ukisaidiwa na yeye jisaidie.
Isaidia. Kweli kabisa, hiyo nafikiri imeelewa. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Dada Prue, ameweza kuongea vitu vizuri, lakini pia tumekuja kumtafuta kwa sababu amefanya kitu kikubwa, kupewa nishani au tuseme kama kupewa medali wote wanavyoweza au tuzo na Malkia Elizabeth sio kitu kidogo. Na pia kutokana na kazi anayoifanya, na maana kwamba amethaminika vilivyo, na ni nchi ya watu, nchi ambayo wengi wanaamini kwamba ni ngumu sana mtu wa nchi nyingine kuweza kutoboa kufika mahali, lakini yeye ameweza kufika. Kwa hiyo sisi tumesema bwana mcheza kwao siku zote hutuzwa, na yeye amerudi nyumbani, na sisi tukaona kama Global TV tumtafute na tujue. Na uzuri ameweza kukwambia wewe kijana, hata mwana mama, hata mwana dada ambaye umejikatia tamaa leo kwamba bado una nafasi ya kuweza kufanya ndoto yako ikakamilika. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mayunga. Jamani, msiache kutazama Global TV. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.